Acha nikusimulie habari za kijana mmoja, kijana mlokole toka ndani ya kanisa moja. Mtumishi, nina shida nawe, kuna vitu vinanisumbua toka kale, kuna watu walinikosea kabla sijaokoka, ila Mathayo 6:15 inanikosesha raha. Nifanyeje kusamehe naona ugumu? Nitende nini au nirudi nyuma? Maana nasikia moyo kuhukumiwa. Fanyeje mtumishi? Jana lilia pole, nilimweleza utaweza mwenyewe kusamehe kabisa. Piga magoti, kamwambia katika simu, akakubali kwa utaratibu. Nikamwambia sema Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, omba Roho Mtakatifu nipe kusamehe na kuachilia. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu akatusaidia kusamehe. Nasikia mzigo umeshuka moyo, naisikia raha, naona upya moyo, nimebadilika. Nina habari nyingine ya mama mwingine kutoka kijiji cha mbali. Ninakusikia mtumishi, nami na shida moja inaniumiza kichwa na kunidhoofisha roho. Mwenzako nimefiwa mtoto ninayempenda, ila kijiji kanisani wananiandama eti mimi ni mchawi kweli kweli, mimi nimevua kweli. Mtoto niliyempenda, niliyembeba miezi 9, nalia, nani anisikie? Nalia, nani anielewe? Pole mama, nikamwambia usilie tena, natamani tuombe mama, naamini utakuwa sawa. Mama kwa uchungu taratibu akanielewa, kamwambia piga magoti, tukamwomba Baba Muumba kwa uchungu, kwa machozi tuliomba tukilia kwa pamoja, tukasema Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, tupe kusamehe na kuachilia. Roho Mtakatifu, tuliliae Roho Mtakatifu, kweli Roho Mtakatifu katupa kusamehe. Sio rahisi kusamehe na kuachilia. Roho Mtakatifu asipokusaidia hautaweza. Sio rahisi kusamehe dunia, sikia. Sio rahisi kusamehe, ni vigumu kuachilia. Roho asipokusaidia ni vigumu kusamehe kabisa.
Nikifumba macho naziona dhambi zangu, nikiomba maombi hayapenyi kabisa. Huwezi kujisamehe na kujiachilia. Nilimwambia dada huku akinisikiliza kwa makini, huwezi kusamehe yoyoyoyo na kuachilia hadi Roho Mtakatifu akusaidie. Nifanye nini? Maana nateseka. Roho Mtakatifu basi nifundishe kumwomba. Binti alinieleza, tukapiga magoti kwa simu nikimwombea, kwa machozi akilia, tukasema Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, oh Roho Mtakatifu, tupe kusamehe na kuachilia. Roho Mtakatifu, tuliomba Roho Mtakatifu, kweli Roho Mtakatifu akatupa kujisamehe na kuachilia. Hauwezi kusamehe peke yako, wewe unayenisikiliza, hauwezi. Wengi wameshindwa, wamekufa na dhambi za kutosamehe zimewatafuna. Acha nikueleze, Mungu anapenda usamehe na kusahau kabisa, lakini kwa akili zetu hatuwezi. Omba pamoja na mimi, sema Roho Mtakatifu, Mtakatifu, Roho Mtakatifu, tupe kusamehe na kuachilia. Roho Mtakatifu, omba Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, tupe kusamehe na